Unakuta bado uuzaji wa mafuta kwenye vidumu umeshamiri kwa sababu vituo viko mbali na uwekezaji haujaenea sana kwenye vijiji. Lakini mheshimiwa, changamoto nyingine ni licensing process yetu, wakati mwingine inahusisha taasisi nyingi. Sisi kama tunavyosema, ili tukupe leseni pengine kama ni ya kampuni za wholesale tunahitaji pengine uwe na msajili wa BRELA, pengine utahitajika cheti cha mazingira na vitu vingine. Sasa wakati mwingine mchakato wetu wakati mwingine unakuwa unachelewa, lakini kwa sababu sisi kama hatua ya mwisho kabisa baada ya kupata nyaraka nyingine kutoka kwenye taasisi tofauti tofauti. Lakini pia mheshimiwa, kwa upande wetu huu wa Ziwa tuna changamoto kubwa nature ya jiografia yetu. Tumepakana na nchi nyingi za jirani. Wakati mwingine wafanyabiashara ambao sio waaminifu unakuta wanachukua mafuta wanasema wanasafirisha nje ya nchi, lakini wakifika pengine Kahama hapo au wakifika Ngara au wakifika Buhigwe unakuta wanasema wanayadampu mafuta yale, unakuta wakati mwingine hajalipiwa kodi na wakati mwingine inakuwa changamoto. Lakini pia wakati mwingine unakuta mafuta yale hayana zile ubora ambao sisi kupitia TBS wameuthibitisha. Matokeo yake utakuta watu wananunua mafuta yale, baadaye wanakuja kulalamika wameuziwa mafuta ambayo tunasema yamechakachuliwa. Lakini pia tunasema uelewa mdogo pia kwa baadhi ya watu wetu wanatumia mafundi ambao sio wenye leseni kutoka kwetu. Lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi wengi mtakubaliana na mimi, kumekuwa na changamoto sana kwenye bei za mafuta. Hii ni kutokana ni issue ya kidunia hasa kwenye masuala yetu ya shilingi, mambo ya exchange, lakini pia utakuta gharama za usafiri, lakini pia na mabadiliko ya bei kwenye soko la dunia. Kwa kumalizia kabisa, pamoja na changamoto hizo kama tulivyosema, tumejitahidi kusogeza huduma kwa wananchi kwa kuzidi kuanzisha kanda. Nilikuwa sijalisema kwa maana sisi EWURA hatuko kwenye mikoa, tunafanya kazi katika ngazi ya kanda. Mwanzoni tulikuwa tuna kanda tano, lakini kwenye mwaka huu wa fedha tumeongeza kanda nyingine ya magharibi na tutaendelea kufanya hivyo mwaka hadi mwaka. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumejitahidi sana kufanya kutoa elimu kwa umma kwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia na makongamano kama haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejaribu pia kufanya sana kutoa sana mafunzo hasa kwenye mamlaka zetu za maji, lakini pia kwa mafundi wetu na wadau wetu wengine. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, nikushukuru na nashukuru wote kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Wanakosea na watakosea kwa sababu hatutimiza wajibu wetu kuwaambia taratibu na kanuni za uanzishwaji wa biashara mbalimbali ikiwemo uchimbaji wa madini katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo tuhakikishe tunaendelea kuwapa elimu kwamba kama mchimbaji mdogo, wakati au mkubwa, taratibu na kanuni.